Kazi iendelee. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Kazi iendelee.
Chuo hichi kwanza kitaleta mabadiliko makubwa sana kiuchumi kwa vijana, wazee, kwa sababu hata mafunzo hapa, hata ukiwa mzee unakuja kuchukua mafunzo. Kuna watu wana fani zao lakini hawana vyeti. Kwa hiyo hapa wanaweza kuja kuchukua vyeti. Kuna watu wanataka kufanya yani madereva, lakini process za kupata leseni ni ngumu, lakini hapa na imani watazipata hizo process, itakuwa ni nafuu zaidi. Kwa hiyo tumepokea kwa hali nzuri sana, na kwa hali hiyo kimeleta chachu ya maendeleo, kwa sababu kwanza tutapokea vijana wetu ambao wala wanazurura watakuwa hawatazurura tena, lakini hata yale matukio ya ajabu ajabu yale, kwa sababu watu wengine wanafanya matukio kwa sababu hana mawazo ya kufikiria nitafanya nini, nitapata nini. Kwa akija hapa akiwa na ujuzi ataweza kujiajiri. Akijiajiri naye anaweza kaajiri mtu mwingine. Kwa hiyo hata ile ajira itatanuka kama serikali ilivyokusudia kwamba ajira, mtu ajiajiri na aweze kuajiri watu wengine.
Naitwa Musa Mohamed Mzee, mwenyekiti wa kijiji cha Stahabu. Chuo hiki si kwamba labda kitatufundishia watoto tu, hata sisi watu wazima pia naamini kama tutaruhusiwa kuja kusoma, tutakuja na sisi tutajiunga tuendelee kusoma. Lakini pia tutakuwa na jukumu letu kubwa kama sisi serikali kulilinda na kulienzi jengo hili, kwa sababu limetumia gharama kubwa kama linavyoonekana hapa. Kwa sisi watu wa kijiji tukishirikiana na serikali kuu, naamini tutakuwa na umoja, mshikamano kulijenga na kulienzi jengo hili, hatimaye watoto wetu na wote ambao wataka kujiunga kwenye jengo hili au kwenye chuo hiki waendelee kulitunza na kulienzi ili mambo yote yaweze kukaa vizuri.
Lakini pia wananchi wameweza kujitokeza katika kusaidia shughuli mbalimbali kwa kuamini uwepo wa VETA hii itaenda kutatua changamoto za vijana wao katika kata, katika kijiji na katika wilaya na hususani kwa taifa kwa ujumla. Lakini pia mimi kama mwenyekiti imenipa faraja uwepo wa hii VETA kwa sababu tulikuwa hatuna mbadala. Mtu anapomaliza anakuwa ni bodaboda, anapomaliza anaingia kwenye masuala ya fisheries, lakini hana taaluma nayo. Lakini kuachana, kwa sababu serikali sasa inataka kuwa na uvuvi mbadala, maana yake tuwe na uvuvi wa ufugaji. Lakini naamini hapa sio lazima mtu aende akavue ama akafuge, atapata ujuzi mbadala na ambao unaweza kuja kumsaidia kumuondosha changamoto za kimaisha na kujikwamua katika kwenda kwenye hali nzuri kutoka kwenye hali ya umaskini.